Naitwa Kinyungu Mucheke, kijana wa Mount Kenya. William Ruto, William Samoei Ruto, tulikuja tukakwambia wachana kijana yetu. Sasa tumeona ile ujinga umeanza kufanyia ama ile ujinga umeanza kutumia wabunge wa Mount Kenya. Unapea wabunge wa Mount Kenya 68 legislators ama MPs, unapea 500,000 kwa participation ya kesho. Lakini mimi nakuuliza hivi William, saa hii una respect ya kuitwa kama president? Nakuuliza hivi kwa heshima. Saa hii tunajua tuna allowed 14,000 university student ambao wako shule ati wamekosa help, sijui wako sijui bad, sijui waliwekwa mbaya, sijui akana capitation ya shule, lakini pesa ya wabunge 14,500 each kwa 68 legislators wa Mount Kenya inapatikana wapi? Ni ujinga, si ujinga watu wangu? Si ni ujinga surely? Again, ati kila mbunge anapewa 5 million ati aende akaimpeach Gachagua. Hiyo ni ujinga ama si ujinga? So William Ruto nakwambia hivi, tafadhali, sisi watu wa Mount Kenya ni watu wa Mau Mau. Ile waya umekanyanga ni ya red. Ukitaka hii Kenya ikuwe na amani, usijaribu mtu wa Mount Kenya. Wako na option mbili, au watu walikupea kura kwa heshima, ama watakutoa na fujo. Watu wa Nyeri ni magenerals wa Mau Mau, na hatutaki anarchy katika hii nchi. Tunapenda nchi yetu, lakini upuzi ya serikali ndio hatutaki. William, 5 million imeajiri vijana wangapi Jacaranda? 500,000 unapea token vijana wana kazi, tafutia wa jamaa kazi. Kama pesa iko, kama pesa kama hiyo iko na county government sahii wako 3 months hawajalipwa hiyo pesa inata. Hii ujinga ya Kenya Kwanza ndio hatutaki. Ya mwisho na ya muhimu zaidi, William, ulikuja Mount Kenya, sisi hatukuwa na MOU na wewe, ukakuja hata ukatufanyisha ujinga, ukapangisha wazazi wetu line, kujeni tukule mchere, sijui nyama hii line, sijui fungeni macho tuombe. Kumbe ni uli, na hizo pesa ni kama zilikuwa na uchawi. Wakati tulipokea pesa yako ya hongo, hatukusikiza kitu ingine. Tulikuwa tunasikia baba alikuwa number 1 pale kwa ballot. Unataka baba? Hapana. Samo huyo. Hata tulikuwa tunajua wengine ni akina nani. Tulikuwa tunajua either ni baba ama ni Ruto. Lakini after hiyo tumeona ile kivumbi iko pale Mount Kenya. Ati saa hii mtu wa Mount Kenya anasimama hapa, hata akisimama Jacaranda, ati wewe ndio uliweka hii serikali kwa State House. Lakini ukweli wa Mungu ni ile ukweli tu ya Mungu iko. Wewe William uliiba kura. Peleka Gachagua nyumbani. Peleka Gachagua nyumbani. Tujue Jose Carmago alipata pesa ngapi. Lazima tujue haki. Again, kura zetu kama watu wa Mount Kenya. Mara ya mwisho William, kura zetu kama watu wa Mount Kenya tunakujia State House. Lazima tukujie kura zetu State House. Wewe William ulifanya tukapiga kijana wetu Uhuru Kenyatta. Sasa umekuja umeanza kuguza kijana wa Mau Mau, Rigathi Gachagua. Huyo si rika yako my friend. Lazima pia sisi tukupapase. Lazima ujue mlima iko na wenyewe. Lazima ujue sisi umekuwa na president wengi. Lazima ujue sisi ndio wengi Kenya hii. Asanteni sana na Wakenya kesho. Kesho lazima tuende tushikilie Rigathi Gachagua. Lazima tuende pale Bomas. Lazima tuonyeshe William ili ujanja ako nayo hawezi shinda watu wote Kenya. Lazima kesho tuonyeshe William hii Kenya hajainunua na pesa yake. Lazima tumwambie kufukuza Rigathi Gachagua amefanya breaching ya contract ya 5 years. Asanteni sana.